Peke yako Bwana mabwana, kuna kama wewe. Unaweza peke yako Bwana, mwenye nguvu peke yako, mwenye mamlaka peke yako, hakuna kama wewe, Simba wa Yuda. Unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Mfalme, unastahili Mungu, unastahili Mungu. Tunarudisha sifa na heshima kwako. Unastahili Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Wewe ni mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu kila wakati, kila saa wewe ni mwaminifu, kila wakati wewe ni mwaminifu. We worship you Lord, we glorify your name Jesus. Hakuna kama wewe Bwana, unaweza peke yako, unaweza peke yako Yesu, unaweza, unaweza Yesu, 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 waweza, waweza mambo. Wewe mwaminifu, wewe mwaminifu Yesu, wewe mwaminifu Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza.
Piga makofi kwa Bwana. Shangilie Bwana asubuhi ya leo.
Shandarabase ya mama sekere wasi
Mwambie Bwana, wewe unaweza mambo yote. Haleluya, haleluya. Chukua nafasi yako kwenye uwepo wa Bwana, uketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Lakini leo usharika huu tunaadhimisha siku ya maombi ya wanawake dunia nzima. Na somo ambalo tulitakiwa kuhubiri linasema Mungu atuwazia mawazo mema ya kuleta tumaini nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Linatoka katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 10 hata mstari wa 14. Lakini somo ambalo tumepewa kwenye kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linasema Yesu mkate wa uzima. Na nitahubiri kutoka kwenye somo la kwanza alikusomwa kwa sababu tumetumia ratiba ya kina mama, kutoka kwenye kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 14. Naomba nihubiri hapa leo, nitumie liturujia au kalenda ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kuanzia mstari wa 14 hata ule mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 14. Kichwa chetu cha somo kinasema Yesu mkate wa uzima. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili. Lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Bwana Yesu asifiwe. Je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote Twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili. Wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa kwa sanamu ni kitu, au kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari ule unaofuata unasema, sivyo, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Mstari wa 22 unasema hivi, au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ambayo nimeisoma imeandikwa na mtumishi wa Mungu aliyejulikana kwa jina la Paulo. Na kabla hajaitwa Paulo aliitwa Sauli. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli ni kati ya mtu ambaye aliliudhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa ya Bwana ilipofika, Mungu alishuka ndani ya maisha ya Sauli, akamwambia Sauli, Sauli, mimi ni Bwana unaye niudhi. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akaongolewa kutoka kwenye kulitesa kanisa, akawa mtumishi kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasemaga kati ya vitabu 66 vilivyoandikwa kwenye Biblia, kati ya waandishi ambao walifaulu kuandika vitabu vingi kwenye maandiko haya ni mtumishi wa Mungu Paulo. Ndiye aliyeandika nyaraka nyingi kwenda kwa makanisa mengi. Bwana asifiwe. Na huu ulikuwa ni waraka ambao ulikwenda kwa kanisa la Korinto. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anaanza kusema hivi, kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi lile nilinenalo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Paulo alikuwa anaongea na watu kama mimi na wewe hivi, ambao walikuwa wanaingia kwenye sinagogi kwenda kumwabudu Mungu kabisa. Sasa nilikuwa najaribu kujiuliza, ikawaje aseme ikimbieni ibada ya sanamu wakati watu wamekuja kumwabudu Mungu? Kimsingi alisema nao kwa lugha ya rohoni kwamba ni kweli kabisa kwenye ulimwengu wa damu na nyama watu wamekuja kanisani kwa ajili ya ibada kumwabudu Mungu aliye hai, lakini yumkini katika ulimwengu wa roho bado kuna watu walikuwa wanaabudu sanamu. Nini maana ya kuabudu sanamu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua naweza nikauchukua huu mshumaa hapa, si ndio upo kanisani, alafu nikauambia wewe ndio Mungu, ninakuabudu. Kristo asifiwe. Kristo apewe sifa. Kuna mtu anaweza akakaa kwenye kwaya halafu akaiabudu kwaya badala ya kumwabudu Mungu aliyemweka kwenye kwaya. Ndicho Paulo alikuwa anajaribu kupambana na kanisa la Korinto, kwamba ni kweli kabisa ninyi watu mwaja ili kumwabudu Mungu, lakini basi ikimbieni ibada ya sanamu. Tunaweza kukuona kwenye ulimwengu wa damu na nyama, upo kanisani, Umekuja kuabudu, lakini kumbe ndani kuna jambo lililokufanya uje kanisani. Juzi niliongea nikasema kuna mtu anakuja kusali ili siku akifa azikwe Kikristo. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa nini? Uko kanisani bado unaishi maisha ya dhambi. Humjui Mungu unayemwabudu. Biblia inasema waabuduo halisi kwenye Injili ya Yohana imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini hebu jaribu kutafakari maisha yako. Yana kweli kiasi gani mbele za Mungu? Yana ukweli kiasi gani? Akisema usitumie mvinyo, hivi ni kweli hatuna walevi makanisani leo? Akisema ikimbieni zinaa, hivi ni kweli hatuna wazinzi makanisani leo? Akiongea kwa habari ya uchawi, hivi ni kweli hatuna wachawi makanisani leo? Na wenyewe wamekuja kuabudu. Mwambie jirani yako, hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajaribu kuongea na kanisa la Korinto kwamba maadamu mnakuja kwa Mungu, hebu basi ikimbieni ibada ya sanamu. Akasema ninasema kama na watu wenye akili. Asubuhi nilisema hivi, kuishi maisha matakatifu ni akili yako. Usijefikiria kuna muujiza utashuka kutoka mbinguni. Namna akili yako inavyoelewa ndivyo utakavyoishi. Ukisema nataka niishi bila dhambi duniani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, tena ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo utakatifu duniani inawezekana, ni akili yako. Paulo anasema ninasema na watu wenye akili kwa habari ya ninalolinena. Hivi umesikia mara ngapi habari ya injili inapita kwenye masikio yako? Kwa nini hauko tayari kukimbia ibada ya sanamu? Kwa nini unamtumikia pale chini? Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninenalo. Nataka pale chini kwenye mstari ule wa Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 16. Biblia inasema kikombe kile cha baraka tukikaribiacho, je, si ushirika wa damu ya Kristo na ule mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Jumatano mahali hapa tulikuwa na ibada ya kumbukumbu ya Kwaresma. Lakini katikati ya ile ibada tulikuwa na ibada ya ushirika mtakatifu. Na ninaamini wengi tulioshiriki, tuliohudhuria ibada, tulishiriki. Kristo asifiwe. Kwa maana ipi? Unakuja hapa madhabahuni ukiamini hapa uwepo wa Mungu uko hapa mwingi. Kristo asifiwe. Lakini mchungaji anachukua mkate kwa imani. Si unajua kanisani tunaenda kwa imani. Kwa imani tunaamini kwamba mkate tunaopokea kwa imani ni mwili wa Kristo, na divai tunayoipokea kwa imani ni damu ya Kristo, ambayo itatungamanisha kwa imani kumwabudu yeye katika roho na kweli, na si katika ibada za sanamu. Ninakumbuka nilienda kuombea wanafunzi, wakadondoka wanafunzi kibao, wakaletwa kanisani na matroni wao. Yule matroni akaniambia, mama, mimi nina shida, nisaidie kuniombea. Kwa nikaingia kuomba kwa ajili ya yule matroni. Tulipoanza kuomba likalipuka limzimu. Limzimu ni binadamu. Yule dada alikuwa hasali pale, anasali dhehebu jingine kabisa. Kwenye semina alikuwa hajawahi kuhudhuria hata siku moja. Alikuja pale kanisani kwa sababu watoto wake wameletwa kanisani. Kwa hiyo ilibidi matroni aje na watoto. Limzimu likasema tuna mtu wetu humu ndani.
Nani? Fulani aliyewalisha chakula juzi. Na ushukuru Mungu una Mungu wako, vinginevyo tulipanga kukuua, kwa sababu kwanza hatukukuwekea nyama ya kawaida, na vikao tunafanyiaga sehemu fulani. Kwa tulipomaliza kikao, tulipojua mwenzetu amepangiwa zamu ya kukulisha, tukampa nyama ya ngozi ya kenge, sio ya kenge, ya mamba, lakini tuliweka na nyama za kitu fulani, tukachanganya humo ndani, ndizo mkaletewa. Nikamwambia mbona wengine walikula hawakupata shida kama mimi? Target. Nani alinuizia? Tulikunuizia wewe. Kwa ulitakiwa ufe wewe, kwa sababu tulijua kabisa kwanza wewe kukanyaga hapa haya yangetokea. Si unaona leo tunapata aibu. Kwa hiyo ni afadhali tungekuwa kabla hayajatokea. Hao ni Wakristo walioko makanisani wanaosema Bwana Yesu asifiwe, Yesu Kristo ni Bwana, wanaoshiriki kikombe cha sakramenti ya meza ya Bwana na wanakula na mkate wa Kristo, na wakati huo huo pale mbele anasemaje? Kristo asifiwe. Mstari wa 17 na ule unaofuata anasema, na ule wa 19, twende na utaka huu hapa. Basi niseme nini? Ya kwamba kila kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au kwamba sanamu ni kitu? Na mstari wa 20, sivyo? Lakini vile vitu wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani, maana hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kristo asifiwe. Anaposema unatoa sadaka kwa mashetani, anamaanisha nini? Unabeba sadaka yako unaileta madhabahuni kwamba umeleta kwa Bwana. Bwana asifiwe. Wakati unajua kabisa huku moyoni Bwana hayupo. Kimsingi unatoa kwa kule moyo wako uliko. Kwa nini? Mungu haangalii sadaka iliyotolewa. Mungu anaangalia moyo uliotoa sadaka. Una mahusiano kiasi gani na Mungu unayempa sadaka? Bwana asifiwe. Kwa kiwango kikubwa watu wengi tulikuwa na madhabahu tulizoziabudu, tukazitolea na sadaka, tukajiungamanisha kwenye hizo madhabahu, tukafanya ibada za sanamu. Leo tunakuja kanisani, kila unapotamani kutembea na Mungu kweli, ghafla unajikuta zile ibada za sanamu zinakukaba. Kwa hiyo unakuwa nusu. Ile kwenye Ufunuo inasema unakuwa uvuguvugu, hu moto wala hu baridi. Maana wakitafutwa wa kwa shetani upo, wakitafutwa wa kwa Mungu huko nako upo, wakitafutwa wa Kristo upo, wakitafutwa wapagani, maana hata matendo ya kipagani na yenyewe unayafanya. Anasema kwamba hamwezi kunywea kikombe cha Bwana mkanywea na kikombe cha mashetani. Sipendi ninyi. Alikuwa anasema Paulo na Wakorinto, lakini leo tunasema sisi hapa Bariadi. Inawezekana vipi unywe kikombe cha Kristo wakati huo huo unywe na kikombe cha mashetani? Nasema hivi, ili uishi maisha ya kimungu ni akili yako. Usiseme kwamba namsubiri malaika atashuka atoke mbinguni aje anisaidie nitoke hapa niliko. Ni akili yako. Akili yako ikikubali ikasema nataka kutoka, Mungu anaanzia hapo. Mungu anaanza pale ambapo akili yako imekubaliana na matakwa ya kimungu. Lakini kama akili yako haijakubali, inaendelea kuishi kwenye kikombe cha mashetani na kikombe cha Mungu, Mungu naye anatulia na kutazama mpaka utakapoamua. Nilifundisha kwenye semina nikasema hakuna mahali Mungu aliwahi kuteremka akamsaidia binadamu bila kuitwa. Haipo. Soma kwa wana wa Israeli wakati wako Misri wanatumikia matofali. Biblia inasema walipochoka utumwa wa matofali, nao Israeli wakamlilia Bwana. Wamefika Midiani, wanatezwa na mikono ya Wamidiani.
Biblia inasema kisha Israeli wakamlilia Bwana kwa sababu ya mateso ya Wamidian. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 aliazimia moyoni mwake akasema, nitajipenyesha katikati ya watu. Alichukua hatua ya kupenya kwenye msongamano, akamkuta Yesu, akagusa pindo la vazi. Tena alijiambia kabisa, sitaki hata abandike mkono, nitagusa tu pindo la vazi kisha nitapokea. Kuna jamaa aliyekuwa na hela anaitwa Zakayo. Biblia inamlemu kwamba alikuwa ni mtoza ushuru, naye ni tajiri. Tena Biblia imeongea wazi kabisa, anatoza ushuru naye ni tajiri. Alipojiangalia akasema, mimi mfupi, umati wa watu ni mkubwa, kumuona Yesu sitaweza. Hakujali ana pesa. Au mchukue tajiri aliyeko hapa Bariadi, alafu ghafla mnamkuta anapanda juu ya mti. Inaingia hiyo kwenye akili. Jamaa akasema, ufupi utanifanya nisimuone Yesu. Alitumia akili yake sawa sawa. Mwambie jirani yako akili yake sawa sawa. Kristo asifiwe. Alitumia akili yake sawa sawa. Alijipima akasema, mimi mfupi kweli, hela ninayo, lakini shida yangu nataka nimuone Yesu. Nimechoka kula kwenye kikombe cha mashetani na kikombe cha Mungu. Dawa yake nifanye nini? Kwenye mti. Akakunja nguo, akapalamia mti juu. Alichofanya Yesu ni kuiona ile nia ya ndani ya Zakayo. Kwa nini? Nina uhakika kwa sababu ya watu wengi, si Zakayo peke yake aliyepanda kwenye mti. Wewe jifikirie kukiwa na tukio fulani ambalo lina msongamano wa watu, kwani watu wangapi wanapandaga kwenye miti? Waliopanda kwenye mti nina uhakika walikuwepo wengi, lakini Yesu alipofika pale aliangalia ile nia ya Zakayo ya kupanda kwenye mti, ndio aliyotumia kumuona, akasema, Zakayo, shuka upesi, wokovu umefika nyumbani kwako. Kwa nini? Zakayo alianza, Yesu akafanya. Akili yako ikikubali kuanza, Yesu atafanya. Usipokubali kuanza, utaendelea kuishi kwenye maisha ya kishetani na maisha ya kimungu ambayo definition yake mimi siielewagi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 18 na wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana umefika sura ile ya 5 ule mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Biblia inasema hivi: twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bwana asifiwe. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Unaona hili neno la akili linavyojirudia. Bwana Yesu asifiwe. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kwa kusema kwamba twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa wewe ulizaliwa na Mungu mwanzo kabisa kwa maji ya ubatizo, ukakingiwa kichwa namna hii. Mchungaji akasema nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kutia alama ya msalaba. Utamkiri Yesu peke yake, ukaanza kukua. Na wazazi nao wakakukilia ile imani kwamba namkataa shetani na kazi zake. Haya, ikaja ya pili ya kipaimara, kwa kinywa chako mwenyewe ukasema.
Ndio maana Paulo, Yohana anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sasa wewe unayetenda dhambi umezaliwa na nani? Kristo asifiwe. Hili ni swali la kujiuliza tu wewe mwenyewe. Si neno liko wazi, wala alihitaji hata sikupaswa hata kulihubiri, kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, maana ndani yake kuna sura ya Mungu. Mimi niulize asubuhi, unawezaje kuishi na mke wako na mme wako hamuongeleshani, wakati Biblia inasema unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona wakati umeshindwa kumpenda binadamu unayemuona kwa macho? Halafu twajua aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Unatendaje dhambi ya kuchukia ndugu yako? Halafu unakuja na kanisani na sadaka unatoa wakati umegawana kitanda na mke wako. Tunajua kabisa aliyezaliwa na Mungu hawezi kuishi kwenye magomvi na mke wako. Hivi vita vinatoka wapi kama kweli Mungu anakaa ndani yako? Maana Mungu si wa magomvi. Mungu ni wa upendo. Mungu si wa mafarakano. Mungu ni wa makusanyo. Mungu si wa ulevi. Mungu ni wa baraka. Kwa nini unapita kwenye vitu ambavyo havina mfano wa Mungu wakati Biblia inasema tunajua aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi? Halafu yeye aliyezaliwa na Mungu anajilinda. Kwa nini? Pale mbele ameongea kitu kikubwa sana. Kristo asifiwe. Twende tena. Kuna neno twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Kuna sehemu Biblia inasema hivi kwenye Mithali, azinie na mwanamke mama ameongeza kabisa. Sasa wewe unayekaa na mke wako miaka 10 utaki kufunga naye ndoa, una akili kweli? Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja amenisaidia. Mithali 6:32. Bwana Yesu asifiwe. Afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Mimi hamna watu wananikelaga kama hao. Umeshazaa watoto bado tu unaendelea kupiga uzinzi. Mchungaji akisema njoo ubariki ndoa, unasema mchungaji usijali, bado tunajipanga, tunajitengeneza. Una akili wewe? Sio mtumishi, sio mhubiri. Jamani, hebu tusome wote kwenye ile Mithali. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome pamoja, mimi na wewe. Twende. Kristo asifiwe. Ni mimi nimesema. Kwani tunakuja kanisani tukiamini nini? Si Biblia ndio inayotufanya tuje kanisani. Kwa hiyo yaliyopo kwenye maandiko yanatuhusu. Yaani kama wewe halikuhusu, yuko mwenye lake. We, Mungu hawezi kuachilia hili neno hivi hivi. Lazima kuna ambaye linamuhusu akutane nalo leo. Na kule kwenye Yohana anasema Yesu ametupa akili ya kujua kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliyeileta haki. Yesu ametupa akili. Kwa nini unaishi nje ya akili wakati Yesu, yani wewe unapata akili tu ya kuja kanisani basi na kutoa sadaka basi, swala la kuiumiza nafsi yako hukumbuki. Na hapo nimeongea kwa kipengele kamoja tu kandoa. Mimi hamna kitu kinaniumiza moyo wangu kama ndoa za kipagani makanisani. Kwa nini? Tunazaa watoto kwenye upagani na wenyewe wanakulia kwenye upagani. We usijibembeleze. Unajua kuna ile hali ya mtu kujibembeleza ndani. Mbona nimeshaokoka, nimekaa na kanisani, mimi ni mzee wa kanisa, mimi niko na kwenye maombi. We endelea kuomba tu, lakini bado una ndoa ya kipagani na watoto umewazaa kipagani. Uwe na uhakika na wao watazaa kipagani. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe.
Tumia akili basi aliyoisema kwamba tumjue yeye aliye wa kweli na sisi tumo ndani yake. Kwa nini usimjue Yesu aliye wa kweli akakufanya ukaikimbia ibada ya sanamu? Ngoja nikupe neno la kukutia moyo, twende tukamshukuru Mungu. Injili ya Yohana sura ya 17. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Injili ya Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 15 hadi ule mstari wa 19. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 ule mstari wa 15. Yesu anasema hivi: mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wala wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwengu, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, siombi kwamba, unajua ingekuwa rahisi tungetengenezewa kadunia ketu kawatakatifu tu tukaishi wenyewe, lakini ni kitu kisichowezekana. Utaitwaje mshindi bila kushindana? Ndio maana ni lazima tukae kwenye dunia ambayo mwovu amekabidhiwa, ili tukishinda tujulikane tumeshindana tukashinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema siombi kwamba uwatoe duniani. Watakaa humo humo duniani ambamo ndio vita ya shetani iko huko huko kwenye uzinzi, huko huko kwenye ulevi, huko huko kwenye mabaya yote, huko huko kwenye kila aina ya vurugu. Na waacha humo. Siombi. Neema pekee ninayowaombea uwalinde na yule mwovu. Kristo yuko upande wetu. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Baba, anatuombea. Kristo asifiwe. Anatuombea, lakini akili yako inahusika. Yaani usiseme Kristo kwa sababu anatuombea basi mimi nitaishi kizembe tu maana Yesu anatuombea. Haiwezekani. Akili yako inatakiwa ifanye kazi sawa sawa, kwamba hii ni dhambi, lazima uiluke. Juzi niliongea kitu nikasema, leo unakuta kuna mabibi harusi wanaenda kuolewa, wanaweka makope marefu mpaka we, kwani kila kilichoumbwa duniani na wewe uliambiwa lazima ukitumie? Sio kila kilichoko duniani lazima na wewe ukitumie, hapana. Vingine viangalie namna hii, vikwepe, viache vipite na njia. Wanatiaga huruma tena wengine maskini ya Mungu walokole hawajawahi. Siku tu anaolewa, Bwana asifiwe, kaenda saluni kupambwa. Mambo ya kuiga mabaya. Usiige yasiyokuhusu, iga mazuri. Wanakubandikia. Mimi nasemaga mtakuja kukataliwa madhabahuni. Umeshawekewa makope namna hii, alafu mamacho yanakuaga hivi mpaka yanatisha. Hivi mwanaume akikutazama hivi madhabahuni, halafu akasema huyu sio, si umekataliwa madhabahuni? Sio kila kilichotengenezwa kinakufaa wewe. Ndio maana umepewa akili ya kujua mema na mabaya. Kwa nini? Shetani yupo duniani, na Yesu alisema siombi kwamba uwatoe duniani, hapana. Wewe waache tu wakae humo, ila walinde na yule mwovu. Akili yako ikifanya kazi sawasawa, shetani atakukimbia tu, hata kulazimisha kufanya kitu. Kwa nini? Akili yako si imegoma. Lakini sasa hunaga uwezo wa kujitetea. Akikuletea ulevi unapiga, Jumapili unakuja kushiriki. Akikuletea uzinzi unapiga, Jumapili unakuja kushiriki. Na sadaka unatoa. Toa basi sadaka ambazo zitamgusa Mungu, kwamba moyo wako umemgusa Mungu na sadaka yako ikamguse Mungu. Unatoa sadaka wakati moyo wako uko mbali na mpango wa Mungu, uko mbali na mapenzi ya Mungu. Uwe na uhakika sadaka itapokelewa, itafanya kazi. Lakini je, moyo wako umemgusa Mungu kiasi gani?
Ili umguse Mungu, Mungu anataka watakatifu. Anasema tena, iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Mungu anatamani sana kuona watu wanaofanana na yeye anapoketi kwenye kiti cha rehema. Anakuangalia wewe. Ikimbie ibada ya sanamu. Hiyo ndio ibada ambayo inaweza ikakufanya ukamkosa Mungu. Tamani kuishi kwenye ibada iliyojaa nguvu ya Mungu na kweli na katika roho. Anasema waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atusaidie kanisa la leo ambalo ni kanisa la kizazi cha unyakuo. Tunaishi nyakati ambazo Biblia inasema kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Tamani Yesu akufanye kuwa wa tofauti kwenye dunia hii, ili anaporudi mara ya pili akukute uko tayari kwa ajili ya safari ya kwenda kumlaki mawinguni, hata kama atakukuta umelala. Niliongea asubuhi nikasema masaa mawili yaliyoko mbele yako hujui kimepangwa nini. Hujui kimepangwa nini. Hatima ya maisha yetu haiko mikononi mwetu. Hatima ya maisha yetu iko mikononi mwa Bwana. Hatujui siku, hatujui saa ambayo mwana wa Mungu atakuja kulichukua kanisa. Lakini hujui siku wala hujui saa. Mungu amepanga ulale lini. Watu wangapi ulizaliwa nao mwaka mmoja, leo wamelala mauti. Kwa nini wewe upo? Mungu hajakuacha kwa bahati mbaya. Yumkini kuna jambo halijakaa sawa kwako, anataka utengeneze. Anasema leo kama mkisikia sauti ya Mungu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia akafungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi. Kama kuna mahali unataka kutengeneza na Bwana, tukimaliza ibada nitafute ili utengeneze na Bwana. Simama juu kwa miguu yako tunapomshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako kwetu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelituma katikati yetu. Umesema ya kwamba kupitia sauti ya Yesu kwamba huombi kwamba tutoke duniani, lakini unatuombea kwa Baba ili tulindwe na yule mwovu. Asante kwa ajili ya kanisa lako nimelihudumia siku ya leo. Naachilia neema yako itembee katikati ya watoto wako. Anayetamani kukuona wewe kama mkate, jifunue kwake kama mkate. Mwenye kiu ya maji, tokelezea mbele yake kama maji, ili heshima yako iendelee kusimama kwetu. Hepi nina nyamaza, lakini wewe Yesu uendelee kusema kwenye vinywa vya watoto wako, katika jina la Yesu, amen.